Al Hilal ina hiyo rekodi ya tena sio tu group stage, ina rekodi ya kucheza fainali ya Champions League mara mbili.
So good, yes. Finali, yes. Mara mbili.
Lakini hii rekodi waandishi hatuisemi mpaka mwisho. Kwa mara ya mwisho Al Hilal wanacheza fainali ni miaka 30 iliyopita. Now we are talking about taasisi imecheza fainali miaka 30 iliyopita. Wale watu wote hawapo sha. Kuanzia kiongozi, wachezaji wote wameshaondoka. Sasa safari hii tunapozungumza Al Hilal ina mwekezaji mpya. Al Sheikh ambaye alikuwa Pyramids.
Pyramids, yes.
Pyramids, yes.
Ndio amekuja kufanya kazi pale. Amekuja na management nyingine.
Nyingine.
Na management imekuja na benchi la ufundi lingine na wachezaji zaidi ya 8 kama mtanisaidia ambao wameingia kwenye ile timu.
Usajili mkubwa wapya.
Sasa ukiniambia experience ya misimu mitatu iliyopita, ile ni depo tofauti na ambayo iko sasa hivi. Ndio maana Al Hilal ya sasa hivi yenyewe ina struggle kutengeneza timu yao. Yaani wenyewe kwa sababu ni wapya kwenye taasisi kongwe, wana struggle kutengeneza timu yao.
Okay.
Tungekuwa na wasiwasi kama watu ambao walipata mafanikio hayo na hiyo experience wangekuwa wapo kwenye utendaji ule ule.
Wale wale.
Lakini waliokuja pia ni wapi? Wao pia wana struggle kuzoea Champions League. Kwa hiyo taasisi itawabeba, lakini kuna mahala itawa expose kwamba sasa natakiwa mfanye nini.
Kwa hiyo inaweza kama mfano wa Young Africans msimu uliopita.
Ndiko mahala ambako Young Africans tunawasubiri. Exactly. Na hii iliwekwa wazi kabisa. Sisi moja katika sababu kubwa iliyofanya tukafanya vibaya last season kwenye Champions League ni kukosa uzoefu hasa kwenye management kwenye hii michezo ya kimataifa.
Okay.
Ndio mahala pekee ambako Yanga wali struggle. Lakini this time around tuna viongozi ambao wameshaonja ladha ya kuharibu kwenye Champions League. Na hakuna mwalimu mzuri kama kukosea.
Okay.
Sababu unapokosea ndio moment unajua kumbe next time natakiwa niingie mlango huu. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans tayari wana uzoefu wa kucheza hii michezo. Na kikubwa zaidi ambacho ni advantage kwetu sisi, ukitafuta pressure, yani ukienda kwenye pressure, nani yupo kwenye pressure zaidi, Young Africans au Al Hilal?
Young Africans.
Kwenye perception kubwa, hapana.
Yeah, ni Young Africans.
Al Hilal.
Kwa nini?
Fuatilia rekodi ya huyu mwekezaji wa Pyramids.
Yeah.
Alafu utajua ni mtu wa aina gani anapokuwa anasukuma mambo yake. Fuatilia wakati yuko Pyramids. Kwa nini ile timu pia ili struggle kudominate ligi kuu ya Misri na ikashindwa kufanikiwa kwenye michuano ya Afrika? Ni kwa sababu ya hiyo pressure. Ni mtu ambaye
Sasa, lakini pressure unajua ukiitazama kwa Pyramids, hali una uzoefu unafahamu timu ambazo wanashindana nazo. Kwa hiyo Zamalek na Ahly.
Zamalek na Ahly.
Kwa hiyo tajiri kama tajiri tofauti na hapa. Yaani hapa Tanzania unazungumzia
Kama Azam tu kwenda kwenye bato la Simba na Yanga.
Nafikiri sikumaliza kauli yangu. Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba mwekezaji wa Al Hilal wa sasa hivi ni mtu ambaye anaamini kwenye matokeo ya muda mfupi. Yeye ni short term plan kwamba nitaweka fedha then matokeo yaje.
Yep.
Na ndio maana hakuweza kufanikiwa wala hakudumu na watu kwenye management za Pyramid kwa sababu kila wakienda na nini anabadilisha. Kienda anabadilisha. Kwa hiyo hizi safari umeona Ibenge anakwenda huku anafanya hivi anafanya hivi, kuna pressure kubwa nyuma yake inampush kwamba tunataka target kwa timu kama ile mpya. Ukiniambia target yao ni kucheza finali ya Champions League, ni pressure kubwa sana umempa Ibenge.
Sure.
Na sisi kama Young Africans kwa huo uzoefu tuliokuwa nao, mtu yoyote mwenye pressure akikujia mbele unakongota makonzi tu. Unasemaje sha?
We.
Mpaka akae sawa, sisi tushamalizana naye.